Karibu tena katika YouTube chaneli yetu, na pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kutusikiliza na kukaribisha katika YouTube chaneli yetu Fazamkuu TV. Pia unaweza kusubscribe YouTube chaneli yetu na pia ukawa mwanafamilia wa Fazamkuu TV, mambo yanayohusu tiba. Nafikiri tunaelewana vizuri. Leo nitawaletea tiba ama nitawaletea dawa ya kupunguza uzito mwilini. Nafikiri nimeeleweka na maanisha nini. Pia kuna wengine wanaweza labda nikawachanganya hapo. Hem, tuwekane sawa kidogo. Mwingine anaweza kusema nilimsikia amesema uzito, kwa hiyo mimi mnene, pana dawa hiyo hainifai. Hapana, hii dawa hii uzito na unene ni sawa tu. Kwa hiyo nimetumia jina la uzito, lakini inapunguza unene na vyote ni sawa tu, kama unavyoona kwenye hiyo picha hapo, huyo mama huyo ambaye alikuwa mnene na pia akaja akapungua, akaja kuwa binti. Kwa hiyo unajua unene sometimes inaweza ikakufanya kuwa mkubwa, kumbe ni mtu wa kawaida tu. Yaani unaweza ukapita sehemu fulani na unene wako unaweza kukuona labda ni mtu mzima ama ni mama, kumbe ni mtoto tu. Kwa hiyo ndio maana mdada hapo unapomuona, ukimwangalia vizuri unaweza kumuona kama ni mtu mzima, kumbe ni mdada tu. Kwa hiyo unene unaweza ukakuzeesha yani kinamna fulani hivi. Sasa leo nakuletea dawa, nakuletea tiba ambapo jinsi utapunguza uzito wako. Pia kabla sijaendelea, kuna wengine inawezekana labda nikawachanganya kidogo, akasema labda tiba hii ama dawa hii inahusu wanawake. Hapana, maana akiangalia picha hapo anaona wadada. Sasa anaweza kusema da, picha hii hapo kuna wadada, sasa dawa hii au tiba hii mimi hainihusu. Hapana, hiyo ni picha tu na wala haihusiani na kitu chochote. Kwa hiyo dawa hii inahusu mwanaume na pia tiba hii inahusu mwanamke. Kwa hiyo haichagui wa kike ama wa kiume, wote tunaruhusiwa kutumia tiba hii. Tiba hii ambayo nayoenda kukuambia sasa hivi ama naenda kukuelewesha sasa hivi haina madhara. Ni vitu ambavyo tunaweza kuvitumia hapa, ni vitu ambavyo ametubariki Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, yani Mwenyezi Mungu atupa vitu vingi na vitu vya muhimu sana, lakini tunashindwa kuvitumia. Sasa leo nataka nikueleweshe jinsi gani ambavyo tunaweza tukavitumia vitu hivi ambavyo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa vitu ambavyo unachotakiwa kuwa navyo hapa ili kupunguza unene wako ama kupunguza mwili, kupunguza uzito wako ni kuwa na tango. Nafikiri nikisema neno tango naeleweka na maanisha kitu gani. Natakiwa kuwa na tango. Sasa kuna mwingine anaweza akasema labda tango ni kitu gani? Maana kuna wengine nyumbani, kinyumbani ama mikoani hawaiti neno la jina la tango, lakini mimi ninalifahamu sana kwa neno linaitwa tango. Kwa hiyo natakiwa kutafuta tango. Kama inakuwa ni ngumu sana kulipata tango hilo jina, linakuwa labda kwenu halifahamiki, muulize mtu yoyote, tafuta kitu gani au jina gani ambayo inaitwa tango. Ukilipata atakwambia labda nyumbani linaitwa kitu fulani, naweza ukalipata kwa urahisi. Na pia kitu chengine ambacho unatakiwa kuwa na limau. Nafikiri limau unaifahamu vizuri, na kama limau ni neno gumu, unaweza ukaulizia na ukalipata limau. Sasa kwenye limau tueleweshane vizuri. Nimesema limau sio chungwa. Na kuna wengine wamesema mimi nimekosa chungwa basi nitachukua limau. Mimi nimekosa limau basi nitachukua ndimu. Hapana, mimi nimekwambia limau. Kwa hiyo usiende tofauti, ukachukua chungwa ama ukachukua ndimu. Hapana, nimekwambia limau. Na kama limau ni neno gumu sana, neno labda la kwenu halifahamiki, pia nalo unaweza ukaulizia na ukapata jina ambalo naita nyumbani kwenu. Na pia kitu kingine ambacho tunachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuwa na tangawizi. Pia na tangawizi kama ni neno ambalo ni gumu sana, Unaweza ukaulizia na ukapata jina la kwenu mnahitaji. Vitu hivi au majina haya ni maarufu sana. Sasa kuna tangawizi, kuna limau, kuna tango. Sasa unatakiwa kuwa navyo vitu gani hivi, vitu vingapi vingapi? Tango unachotakiwa kuwa nacho una thamani kidogo. Tango ambacho unachotakiwa kuwa nacho, ulimi hauna mfupa jamani, samani. Tango ambacho unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuwa na tango moja. Nafikiri nimeeleweka hapo. Unatakiwa kutafuta tango lako moja ambalo zuri, ambalo yani hakikisha liko fresh. Yani nikisema liko fresh, tango ambalo ni zuri. Na pia kitu chingine ambacho unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuwa na limau. Sasa tango moja, limau unatakiwa kuwa na limau 4. Hakikisha limau ziko kwenye hali nzuri, yani ziko fresh. Nikisema kwenye hali fresh, yani nikisema kwenye fresh namaanisha ni limau ambayo ina hadhi, yani ukiangalia unatamani, yani limau ipo kwenye hadhi nzuri. Nafikiri umenielewa. Na pia tangawizi, unatakiwa kuwa na tangawizi moja kubwa kabisa iliyoshiba. Kama umekosa kubwa kabisa, unatakiwa kuwa na 3 hata 4. Nafikiri nimeeleweka hapo kwenye tangawizi, kuwa na moja kubwa au kuwa na 3 ndogo ndogo au mpaka 4. Tango moja, limau 4, tangawizi moja kubwa kabisa. Kama umekosa kubwa, hata vidogo vidogo ziwe 3 ama ziwe 4. Sasa jinsi gani ambapo utatumia hivi vitu vyako na ukapungua uzito? Unatakiwa kuwa na jagi ambalo limezidi lita 1. Nafikiri nimeeleweka hapo. Unatakiwa kuwa na jagi lako, jagi kubwa kabisa. Tafuta jagi lako zuri, safi kabisa, liweke pembeni. Unatakiwa kuwa na tango, hilo tango lako sasa unalikata tango lako katikati pale. Ukishalikata tango lako katikati, unakuwa unapata kuvikata vipande vidogo vidogo. Yani unakata vipande, yani hakikisha unakata vipande vidogo vidogo sana. Yani vipande vidogo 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 kama yani unakata mfumo wa duara, usikate kate tu, unakata mfumo wa duara ule. Kwa hiyo unakata, unalikata lote, na lile jingine ulilikata katikati unalikata lote. Yani unalikata lote kwa muundo wa duara. Na ukishalikata vizuri tango lako, unaliweka kwenye hilo jagi lako. Unaliweka kwenye hilo jagi lako tango lako. Hakikisha tango usimenye maganda, likate hivyo hivyo. Unaliweka kwenye hilo jagi lako. Na kitu chengine ambacho unachotakiwa kuwa nacho kuvikata ni limau. Hizo limau zako 4 sasa unalikata kwa muundo wa duara nalo. Limau kidogo unakata kubwa kubwa kidogo, unakata kata, unakata hizo limau zako zote 4, unachanganya mule kwenye jagi lako. Nafikiri nimeeleweka hapo. Unachukua sasa hiyo tangawizi. Hiyo tangawizi yako unaimenya vizuri maganda, ila limau usimenye maganda, ikate hivyo hivyo na maganda yake. Ila tangawizi unaimenya maganda vizuri na unaikata vipande vidogo vidogo. Unaikata vipande vyako vidogo vidogo, unachanganya mule kwenye jagi yako. Ukishachanganya mule kwenye jagi lako, unachukua maji, hakikisha ni lita 1. Unachukua maji yako lita 1, unachanganya mule kwenye huo mchanganyiko wako. Unaweka maji mule kwenye jagi ambao lita 1 umeweka limau, umeweka tangawizi, umeweka tango. Unaweka maji mule lita 1 kwenye hilo jagi. Alafu unakoroga ule mchanganyiko wako ili kama kuna tango liko chini lichanganyike na limau, lichanganyike na tangawizi, yani vinachanganyika juu chini juu chini juu chini, vinachanganyika kabisa. Ukishafanya hivyo, unafanya hivyo, unauacha huo mchanganyiko wako ndani ya masaa 12. Kama unaweza ukafanya leo ukaacha ndani ya masaa 12 ukanywa kesho. Sasa kesho matumizi yake unatakiwa kunywa nusu kikombe. Unaona, unatakiwa kunywa nusu kikombe asubuhi, nusu kikombe jioni. Unafanya hivyo ndani ya siku 7. Sasa kuna wengine wanaweza wakauliza Na kunywa na maganda yake, hapana. Wewe unacho ushau uloweka huo mchanganyiko wako na uache ndani ya masaa 12, unakunywa maji yake tu, yale maganda manini unatupa, yanakuwa ni makapi. Kwa hiyo unakunywa maji yake tu. Nadhani mmenielewa vizuri. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza mchanganyiko wako kila siku. Kwa hiyo ushakunywa asubuhi, jioni unakuja unatengeneza tena mchanganyiko wako mwingine, unawacha masaa 12, huo mchanganyiko wako unakunywa tena kesho. Kwa hiyo kila siku unakuwa unatengeneza huu mchanganyiko wako ndani ya siku 7 utakuwa umepungua. Nadhani mmenielewa. Ukifanya hivi kwa ufasaha nilivyokuambia, utakuwa umepungua na utakuwa na mwili mzuri, utakuwa umeondolewa na uzito. Sasa kama kuna sehemu hujaelewa, kuna sehemu kumekutatiza, yani daktari, labda mimi sijaelewa sehemu hii natakiwa ninywe vipi, unaweza ukacomment hapo, na pia nitapitia comment yako na pia nitakuelewesha vizuri. Lakini nafikiri kwa mazungumzo haya, kwa maelezo haya niliyoyazungumza, niliyoyafundisha, sidhani kama kuna mtu nimemwacha nyuma. Na pia kama nimekuacha nyuma, nimekwambia unaweza uka comment sehemu gani hujaelewa, nikakuelewesha na utapata kuelewa na utaweza kutumia dawa hii vizuri. Ukitumia dawa hii vizuri, na kuhakikishia utapungua. Kwa hiyo usilete ufundi mwingine. Unakunywa asubuhi, asubuhi na jioni. Unakuja unatengeneza tena mchanganyiko wako kama huu ulivyo, unakunywa tena, huu unakuwa ni wa kesho yake, unawacha masaa 12, kesho yake unakunywa asubuhi, jioni, asubuhi kabla ujala na jioni kabla ujala chakula. Kwa hiyo unaweza ukatumia labda saa 2, saa ngapi kabla hujanywa chai, na jimia hivyo hivyo. Utakuwa umepungukiwa na uzito. Asante, na pia endelea kuwa nami, nitakuletea mada nyingine, mada ya UTI sugu. Kuna wengi sana wanasumbukiwa na UTI sugu, wanahangaika na kunywa madawa na madawa. Nitakuletea jinsi ya kutibu UTI sugu. Endelea kuwa nami na subscribe hapo. Asante, siku njema.